Warumi mlango ule wa 8 mstari wa 14 nitasoma. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Yeah, huyu ni Paulo na anazungumza na hili kanisa la Warumi, na anawaambia kwamba kwa kuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Unajua hauwezi ukaongozwa na Roho wa Mungu kama Roho hayuko ndani yako. Lazima akuwe ndani yako ndio ili akuongoze, ndio ili utembee na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ni is a key scripture ambayo inatuonyesha kuhusu kutembea kwa Roho Mtakatifu. Kuna scripture ingine ambayo inafanana na hiyo, especially Wagalatia 5:16 inasema kwamba basi tukiishi katika Roho Mtakatifu hatutaweza kuzitimiza tamaa za mwilini. Ya kwamba tukiishi na tuongozwe na Roho Mtakatifu hatutaweza kuzitimiza tamaa za mwilini, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza, tunatembea na yeye. Kwa hivyo Paulo anawaambia Wagalatia ya kwamba wakiongozwa, wakitembea na Roho Mtakatifu hawatatimiza tamaa za mwilini, lakini kile kitaonekana katika maisha yao ni lile inaitwa tunda la Roho Mtakatifu.
Amen.
Unaposoma Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 22 inaongea kuhusu tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo as you walk, as you are led by the Holy Spirit, kile kitakatokea itakuwa ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Basi mtu anaweza kuniuliza na hao wengine? Unajua watu wote ni wa Mungu. Na Mungu anawapenda.
Ndio.
Na Mungu ana mpango mzuri kwa sababu ya maisha yao. Lakini sasa hapa lazima ujue kuna watoto wa Mungu na watu.
Watu na watoto.
Watu wote ni wa Mungu. Hata wewe ambao unanisikiliza, wewe ni wa Mungu, maana uliumbwa na Mungu. Uliumbwa na Mungu. Lakini sasa kuna wale ambao walioliamini jina la Bwana ndio wamefanyika kuwa wana ama watoto wa Mungu.
Yohana 1:12.
Yohana 1:11 na 12 nasema alikuja kwa watu wa kwao, bali watu wa kwao walimkataa, lakini waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu ama wana, ndio wale waliaminio jina la Mungu.
Walimkataa. Kuwa wana.
Kwa hivyo unaona kwamba hapo analeta utofauti kati ya watu wa Mungu na wana wa Mungu. Kwa hivyo wana wa Mungu ni wale ambao wameokoka na pia wamekubali kuongozwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiria msikilizaji wangu mpaka hapo umenielewa. Wana wa Mungu na watu wa Mungu. Watu wote ni wa Mungu. Hakuna mtu wa shetani, nataka ujue hivyo.
Ehe.
Hakuna mtu aliumbwa na shetani. By the way, nataka ujue hata shetani pia aliumbwa. He was one of the angels, wale ambao walikuwa wanaongoza ibada kule mbinguni. Alikuwa anaitwa Lucifer.
Lucifer.
Lucifer inamaanisha bright morning star. Alikuwa ameumbwa na urembo sana. Kwa hivyo alikuwa ni malaika. Na kile kilimfanya afukuzwe kule ni kwa sababu alikosa kutii Mungu. Alitaka kubadilisha serikali ya kule mbinguni. Kwa hivyo yeye akatupwa huku na akaanguka pamoja na a third of the angels. Hao ndio wanaitangwa demons, mapepo. Hawa wanatusumbuanga huku kila wakati na mambo mengi. Lakini nataka ujue kwamba hata shetani aliumbwa. Kwa hivyo hakuna mtu aliumbwa na shetani, hakuna mtu, watu wote ni wa Mungu. Nataka ujue hivi, ni mapenzi ya Mungu kila mtu afikie toba, afikie kumjua Mungu. Mapenzi ya Mungu sio hata mmoja angamie, sio hata mmoja apotee, bali kila mtu afanye nini? Aokoke, aokolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninapodole kwa hiyo sana, utakumbuka hata Yesu alitoa mfano ya mchungaji mwema. Anasema ataacha zile kondoo ngapi?
99.
99. Aende akatafute kondoo mmoja aliyepotea. Na akasema kwamba yeye alikuja kutafuta kilichopotea. Kusudi lake kubwa sana ya kufa msalabani ni kuja kutafuta Aliyepotea ili amrejeshe kwa Mungu. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba wewe ni wa Mungu na Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Haukuumbwa na shetani, wewe sio wa shetani, wewe ni wa Mungu. Kama kuna jirani yako alikwambia wewe ni wa shetani, wewe sio wa shetani, wewe ni wa Mungu na Mungu anakupenda sana. Nataka ujue kwamba upendo wa Mungu juu yako ni wa ajabu. Hakuna mtu anaweza kukupenda kama vile Mungu anavyotupenda. Can you imagine? Akamtoa mwana wake wa pekee.
Mm.
Akamtoa, hakuwa na mwana mwingine wa pekee, ili afe msalabani, na ili atakaye muamini ataangamia, bali atakuwa na uzima wa milele.
Wa milele.
Haleluya.
Amen.
Unaposoma Yohana 10:10 anasema nalikuja ili muwe na uzima na uzima tele tele.
Mm. Tele tele.
Kwa hivyo nataka ujue ya kwamba msikilizaji wangu, mapenzi ya Mungu ni wewe uweze kuwa na uzima tele tele. Haleluya. Lakini unajua kasisi, ni kwa sababu gani watu hawafurahii uzima tele tele?
Amen. Mm.
Ni kwa sababu watu hawaja kubali Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Mm.
Mwanadamu ni mwenye dhambi. Si Biblia inasema kwamba wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Mm. Mm.
I think hiyo ni Romans chapter 3 verse 23.
Ndio. Eh.
Wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Mm. Mm.
Lakini upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni upendo wa ajabu.
Mm.
Nataka usisahau ninaongea kuhusu kutembea na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Na tumesema kwamba wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe. Na ni ombi langu asubuhi ya leo, wewe msikilizaji wangu ambao uko pale unasikiliza katika meza yako, unaweza kufanyika mwana wa Mungu kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Na ukimwamini Yesu Kristo anakujaza na Roho Mtakatifu, na hapo basi unaweza kutembea na yeye kupitia Roho Mtakatifu, na atakupa nguvu na utaweza kutembea kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna andiko lingine ningetaka tusomee kasisi katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13 ambao pia inasisitiza sana habari hii ya Roho Mtakatifu. Habari hii tunayoizungumza ya kuongozwa na kutembea na Roho Mtakatifu. Waefeso 1 mstari wa 13.
Kitabu ama ile barua ya Paulo kwa Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 13. Nanyi pia katika huo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Huyu ni Paulo na anawapatia Waefeso hakikisho ya wokovu na ama ya Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Anawaambia kwa mkisha okoka, mlipookoka hivi, Mungu alitia muhuri.
Mm. Mm. Amen.
Aliweka, na Kiingereza itango a seal. He put a seal.
Yes.
A seal, aliweka muhuri ya kwamba wewe ni wa Kristo.
Mm. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Unajua mtu anapokuweka muhuri, muhuri ina maana mingi.
Eh.
Inamaanisha usalama. Unajua kitu chochote umeweka ile seal haiwezi kupotea.
Mm. Ama kwa urahisi sana rubber stamp.
Rubber stamp, hiyo ukiwekwa hiyo kuibiwa hiyo kitu sio rahisi.
Eh. Eh. Ukienda unaambia hii barua, enda hakikisha umewekea rubber stamp.
Si ndio hivyo? Kwa hivyo hivyo ndivyo wanasema tulipookoka Kristo alituweka muhuri wa Roho Mtakatifu, kumaanisha ya kwamba sisi ni wake.
Eh. Oh, good. Mm.
Haleluya. Na jambo la pili ina signify security, usalama.
Amen.
Unajua wakati kitu umeweka hiyo, it is secure, hakiwezi kikaibiwa.
Mm. Yeah. Mm.
Mtu aweze akatoroka nacho, kwa sababu hata akienda nacho kina seal.
Eh.
Kina seal inaonyesha ni ya mtu fulani, ni ya Pastor Chalo, ni ya kasisi.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hivyo Yesu alipotuokoa, wakati tulipomwamini, he put a seal, signifies ownership.
Mm. Mm.
Praise the name of the Lord. Na pia ikitupatia hakikisho ya kwamba kuna mambo mengine mazuri yanakuja.
Amen.
In fact, hii seal ya Roho Mtakatifu, it is an assurance ya kwamba kuna mambo mengine mazuri yanakuja.
Mm.
Kuna hakikisho ya mambo mengi ambayo yanakuja.
Yes.
Na ukiendelea kusoma katika hiyo barua ya Waefeso utaona kwamba ukiendelea kusoma sura ya 5 kuendelea pale unasikia pia nawaambia tena, basi msilewe kwa mvinyo.
Mm.
Si ni kweli?
Mm. Uh-huh.
Lakini mkajazwe Kwa Roho Mtakatifu.
Mm.
Unakuta sasa baada ya kuokoka wamewekwa ile seal. Sasa anawaambia pia na hiyo ina guarantee nyinyi ya kwamba kuna mambo mengine, kuna ile fullness ya Roho Mtakatifu itakuja juu yenu. Na sasa sura ya 5 nawaambia kwamba sasa msilewe na mvinyo, lakini mkajazwe na Roho Mtakatifu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji wangu, and especially wale ambao wameokoka wamemjua Yesu Kristo, Mungu anataka tukatembee na yeye kupitia Roho Mtakatifu, maana yeye ametupatia Roho Mtakatifu kama seal, kumaanisha sisi ni wake, tumekubalika, tumefanyika wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ametufanya kuwa watoto wake, na ombi lake na shauku la Mungu ni sisi tukatembee na tukaongozwe na Roho Mtakatifu. Nataka tusome andiko la mwisho, alafu baadaye tutaweza kuomba. Matendo ya Mitume sura ya 10 na haya 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 na haya ya 38. Tunapoongea habari za kutembea katika Roho Mtakatifu, Yesu Kristo ndiye kielelezo chetu. Na kabla hatujafika pale, kuna hizi among Matthew chapter 4 inaongea vile Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu mpaka nyikani ili akajaribiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Na huko akajaribiwa, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, hangeweza kukubaliana na nguvu na uwezo wa shetani. Biblia inasema kwamba alimshinda. Kwa hivyo nataka kusema hivi, Yesu Kristo is our role model. Yeye ndiye kielelezo chetu as far as walking by the Holy Spirit is concerned. Tutasomea hiyo Acts chapter 10 verse 38.
38, ha?
Yes.
Acha tuanzie 37. Jambo lile ninyi mmelijua lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliyohubiri Yohana. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Yeah, unasikia huyu mtumishi wa Mungu anashuhudia kuhusu Yesu Kristo, vile Mungu alivyo mpaka kwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Na Biblia inasema kwamba huyu Yesu alienda huku na huku, akitenda mema, kwa sababu he was anointed by the Holy Spirit.
Mm. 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 Holy Spirit.
Yeah? Anasema hivi, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit, jinsi Mungu alivyompaka Yesu Kristo wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu, na maandiko yanasema na nguvu, sio tu Roho Mtakatifu peke yake, na nguvu, na jinsi alivyotembea huku na huku, akitenda mema na kuponya wale wote ambao waliokuwa wameonewa na Ibilisi.
Mm. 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 Mm.
Hii alifanya hivyo ni kwa sababu Biblia inasema kwamba maana Mungu alikuwa na yeye. Hallelujah. So in another word, wakati umepakwa, wakati Roho Mtakatifu, wakati nguvu zake ziko juu yake, ni ishara ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unatembea na Mungu. Ndio maana naongea kuhusu kutembea na Mungu kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Na nimesema kwamba Yesu Kristo ndio kielelezo chetu, ya kwamba alipakwa na Mungu, alitiwa mafuta ya Roho Mtakatifu, na mahali popote alienda, Biblia inasema kwamba alitenda mema. Unajua kuwa anointed ni kumaanisha ni kuwekwa wakfu, si ni kweli?
Yes.
Kutengwa ama kumwagiwa mafuta ama to be set apart kwa sababu ya kutumiwa na Mungu.
Mm.
Kwa hivyo Mungu hivyo ndivyo alifanya Yesu Kristo, alimtenga, alimweka wakfu kwa kumwagia Roho Mtakatifu, na kila mahali alienda alitenda mema, aliponya watu wenye ukoma, aliwatakasa, na miujiza na ishara ziliambatana pamoja na yeye, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa anatembea na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana Mungu alikuwa amempaka na Roho Mtakatifu.
Nataka kusema hivi, wakati umebeba upako wa Mungu, wakati umebeba mafuta ya Mungu, watu watajua, watu watatambua. Praise the name of the Lord. Watu watajua ya kwamba huyu mtu amepakwa, huyu mtu amebeba Roho Mtakatifu, huyu mtu amebeba mafuta ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Na nataka unielewe vizuri, simaanishi kubeba chupa ya mafuta, kwa sababu kuna watu wamefunzwa haya, hawachangi chupa ya mafuta.
Mm.
Nilikutana na mwingine alipokuwa ananishuhudia kuhusu kanisa lao, kila aliniambia kanisa lao ni nzuri, maana wanapeangwa chupa ya mafuta.
Mm.
Wakati wowote ukipatwa na mambo, unachukua hiyo mafuta unajipaka, unaweza kujipaka uso, unaweza kukunywa kidogo, vitu kama hizo.
Mm.
Na tukawa na conversation kuhusu hii mambo ya kukunywa mafuta na hii mambo ya kujipaka hiyo mafuta, na nikaona watu wengi pia, unajua kasisi, mimi naonanga wakati mwingine vitu kama hizo ukizibeba ni kama kubeba ile inaitwa hirisi, ni kama ile kitu kamotea Ukambani, unaweka tu kwa bag.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Mm.
Unakuta kwa hiyo bag yake hakuna Bible, lakini ako na chupa ya mafuta, maana alipewa kanisani na pengine alinunua 2000 anabeba.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hivyo akipata na shida anachukua ile chupa ya mafuta, anajimwagia, anakunywa, anajipaka.
Mm. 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 Mm.
My friend, wacha nikwambie, hiyo kitu haiwezi ikakupa suluhu.
Mm.
Ninaongea kuhusu mafuta ya Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo mafuta ya Roho Mtakatifu aliyo ndani yako ndiyo yanaweza kuvunja nira ya magonjwa, nira ya shetani.
Amen.
Maana watu wamebadilika kwa sababu nataka kuamini ya kwamba wakati umepata na shida haufai kuchukua vitu kama hizo kujimwagia ama kunywa. The best way you can do hata ni kupiga magoti kuambia Mungu, nipiganie vita hii, nionekanie. Unazungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Lakini kuchukua vitu kama hizo unazibeba, haubebi Biblia. Wengine naona wanabeba mpaka sabuni, nasikia kuna sabuni ya upako, unakuta mtu ameweka kwa begi lake, ati kuna chumvi ya upako, kuna mchanga ya upako, vitu kama hizo.
Mm.
Hizo wapendwa, ni sarakasi, haina mafuta. Mafuta, na naongea kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakubeba mafuta, alikuwa amepakwa na Mungu, alikuwa ametengwa na Mungu kwa kazi maalum ya kuponya watu, kufanya kazi ya Mungu, kutembea na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mpendwa, ukitembea na Roho Mtakatifu hautahitaji hizo vitu, hautahitaji hizo sarakasi. Soma vizuri Matendo ya Mitume, utaona ya kwamba ni kweli watu walileta zile kama vitambaa vikaombewa na mitume. Walipoziombea watu waliokuwa wana hayo mahitaji walipona.
Mm.
Haleluya! Hakukuwa na sarakasi, kwa sababu hawa wanafunzi wa Yesu Kristo walikubali kutembea na upako wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na nataka kuamini vile hatuna muda, Biblia inasema ya kwamba hata na sisi tumepakwa.
Amen.
Haleluya! Umepakwa na upako wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Unaposoma waraka wa kwanza, nafikiri ni waraka wa kwanza wa Yohana, kuna mistari ziko pale inazungumza kuhusu kupakwa na wa kwanza 2:27 ama 2:20 inasema ya kwamba you have an anointing from the Holy One, ya kwamba una upako kutoka kwa yeye aliye juu. Na anapozungumza hivi, Yohana anazungumzia Wakristo, watu ambao wameokoka, wamejazwa na Roho Mtakatifu, na anawaambia ya kwamba mna upako kutoka kwa yeye aliye juu.
Yes.
Wewe nataka unisikilize, umepakwa. Wacha kukimbia hapa na pale, upewe chupa za maji unakunywa. Umekunywa ngapi na hujapata suluhu, mpendwa? Ndio nakwambia umekunywa mafuta kiasi gani na huja.
Mm-hmm.
Hebu soma hiyo andiko, nafikiri umepata 1 John 2:20
Waraka wa kwanza wa Yohana
kwanza. 2 na 20.
mlango ule wa pili mstari ule wa 20. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.
Asante. Unasikia vile nawaambia, mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu.
Mm. Mafuta na yeye aliye mtakatifu.
In fact, sio pastor amewapaka, ni yeye aliye mtakatifu.
Mm. Mm.
Aliye mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Ile mafuta wamepokea, it comes from the Holy One.
Mungu mwenyewe. Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ukiendelea tu hiyo mahali, hebu ukisoma 27 hapo kasisi 27 ndio ili tumalize, najua muda unaenda sana.
Mm. Mstari wa 27.
Yes.
Nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, Tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Aha. Aha, unajua vile anatuhimiza kabisa yale mafuta tumepokea kutoka kwa aliye mtakatifu yanakaa ndani yetu. Na anasema kwamba hayo mafuta tumepokea, they are not counterfeit, they are real. Praise the Lord. Maana imetoka kwa Mungu aliye juu. Na anawaambia hivi, basi dumuni katika hayo mafuta. Na anapoongea mafuta anaongea juu ya Roho Mtakatifu.
Mtumishi wa Mungu, tukatize hapo, alafu tutakuwa tukirejea kwa ajili ya kuendelea kidogo, alafu tutamatishe.
Yes. Sawa.
Pamoja FM 99.9.
Hallelujah.
Hallelujah, we praise the Lord. Hallelujah, we praise the Lord.
Hai, naitwa Josephine Grema. Ningewasihi tukaweza kusikiza Pamoja FM, sauti za Injili, ambapo tunaweza kuhimizwa na kupata neno la kutujenga roho zetu. Mbarikiwe.
Hallelujah, we praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Naam, ni Pamoja FM 99.9 ukiwa Kibra na maeneo ya karibu, ikiwa imetimia saa 2:30 asubuhi ya leo Jumapili tarehe 4 mwezi wa Julai mwaka 2021, na niko naye mtumishi wa Mungu Kasisi Joseph Chalo Kioko kutoka Christian Harvest Center ambaye anatuelekeza katika sehemu hii ya mahubiri. Tunapata kufundishana ama kufundishwa kuhusiana na neno lake Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Mungu, kabla ya kukatiza, ulikuwa unaongelea haya maneno ya ambayo tunapata katika Biblia inayotuelezea kuhusu haya mafuta ambayo tumeambiwa kwamba tumepakwa na yeye aliye mtakatifu. Ningependa kwamba tuendelee.
Ya, tumepakwa na yeye aliye mtakatifu, na nimesema hatujapakwa na mchungaji ama mzee wa kanisa ama mama kanisa.
Mm. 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 Mm.
Tumepakwa na yeye aliye mtakatifu, kumaanisha Roho Mtakatifu tunajazwa na Mungu.
Mm. Ndio.
Haleluya! Yeye ndiye anatujaza, anatupaka.
Amen.
Na anaposema kuongea mafuta hapo anazungumza kuhusu Roho Mtakatifu. Katika hiyo mstari wa 27 amesema kwamba na tudumu katika hayo mafuta, tukae, tudumu.
Mm. Mm.
Maana hayo mafuta amesema kwamba sio ya uongo, they are not fake, they are real.
Mm. Mm.
Praise the name of the Lord.
Mm.
Sio ya fake, sio ya uongo.
Amen.
Unajua siku ya leo kuna so many fake anointing kama hizo nimetaja.
Mm. Mm.
Mnakuta hiyo vitu watu wanapewa, wanaambiwa ni upako.
Mm.
Utapewa kifagio, unaambiwa fagia nyumba yako itakuwa na upako.
Ah. Ah.
Utapewa sabuni, oga nayo kama ni msichana upate kibali cha kuolewa.
Ah. Ah.
Kuna yani utapewa vitambaa, utapewa mchanga, ya gari, vitu kama unaambiwa ziko na upako.
Utapewa mchanga wa shamba, ufunguo wa gari,
Unajua watu hawajaelewa hii upako nini.
ubebe. Mm.
Hii upako ni Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu Biblia inasema kwamba ako ndani yenu, na Yohana anasema kwamba remain in him, kwa sababu yule ambaye umepokea is not counterfeit, he is real.
Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Ametoka kwa yeye aliye mtakatifu, na anasema kwamba huyu ambaye ni real akiingia ndani yenu, he will teach you all things. Amen.
Amen.
Atawafundisha mambo yote. Ndiye anasema muhitaji mtu mwingine wa kuwafundisha. Unajua wakati kulikuwa na watu wa kupotosha watu, kama siku ya leo vile kuna walimu wa uongo na manabii wa uongo wanapotosha watu.
Mm. Mm. Mm.
Anasema kwamba ukitegemea huyo Roho Mtakatifu, huo upako atakufundisha mambo yote.
Yes.
Na ndio maana Yesu hata kabla aende alikuwa ameambia wanafunzi wake, atakapokuja huyu Roho Mtakatifu atawaongoza katika kweli yote. Praise the name of the Lord.
Mm. Amen.
Na hivi ndivyo anasema kwamba you don't need anybody to teach you. Maana huyo Roho Mtakatifu atakufunza, na anatuhimiza, anatuambia kwamba tukae ndani yake, tudumu ndani yake, maana yeye atatuelekeza katika ukweli wote, atatusaidia tusidanganyike nyakati hizi ambazo ni nyakati za mwisho. Msikilizaji wangu, najua nazungumza na mtu ambaye amedanganyika sana, amekuwa misled na hawa watu ambao wanajiita wahubiri in quotes, ama manabii ama chief apostles.
Mm.
Nataka kusema hivi, ukimtegemea Roho Mtakatifu akuongoze, utembee na yeye, Biblia inasema kwa atakuongoza katika kweli yote. Praise the name of the Lord. Na yeye ana uwezo wa kukuweka huru kama kuna mambo kuna hali huko ndani yake.
Amen.
Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuweka huru na kukusaidia hata katika maisha yako. So ombi langu mchana wa leo ni udumu katika huo upako wa Roho Mtakatifu. Tunasema ya kwamba upako unavunja nira. Ukiendelea kudumu katika ule upako, kama kuna nira za magonjwa, hauhitaji ukunywe mafuta ndio ili nira zivunjike. Unahitaji Roho Mtakatifu akae ndani yako na aendelee kufurika ndani yako, na kila nira katika maisha yako, katika jamii zako, Roho Mtakatifu ana uwezo, maana he cannot be limited by space. He cannot be tunasemanga ya kwamba he is omnipotent, he is all powerful. Praise the name of the Lord. He is omniscient, anajua kila kitu.
Amen.
Yeye ana nguvu. Kwa hivyo nataka kukuhimiza asubuhi ya leo, endelea kukaa na kudumu katika Roho Mtakatifu, maana huyo ndio tuliachiwa awe msaidizi wetu wa kutufundisha, wa kutuongoza katika kweli yote. Kwa hivyo mchana wa leo ninapoenda kumalizia, I want to encourage my listener, asubuhi ya leo, kubali Roho Mtakatifu akuongoze, akutawale, na akikuongoza na akikutawala, mpendwa, hautakuwa misled ama misguided, kwa sababu yeye hawezi akatupotosha. Anaitwa counselor, mshauri wa ajabu. Akiwa ndani yetu atatushauri na atatusaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Mahali popote ulipo, ningetaka tuombe na wewe ili Mungu atusaidie tumtegemee Roho Mtakatifu hata katika majira haya tumeingia, nusu ya mwaka huu tumeingia, tukimtegemea Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutusaidia, wa kutuongoza na kila nira zote katika maisha yetu Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuzivunja. Nataka tuombe mahali popote ulipo ili Mungu atusaidie. Baba yetu na Mungu wetu, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo, umetufunza neno lako kuhusu mafuta ya Roho Mtakatifu.
Asante.
Tutembee kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, na tukitembea tutatenda mema kama vile Yesu alitenda mema.
Yes, Lord.
Aliwaweka huru walioonewa na ule mwovu shetani. Tusaidie, saidia msikilizaji wangu, maisha yetu yote Bwana, turuhusu Roho Mtakatifu akatujae, akatuongoze katika jina la Yesu Kristo. Bila yeye hatuwezi. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bila Roho Mtakatifu hatuwezi lolote. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Jaza huyu msikilizaji wangu katika jina la Yesu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ili Bwana akaendelee kuongozwa katika ukweli na hata kuongozwa katika kumjua Mungu zaidi na zaidi. Asante Roho Mtakatifu. Naombea hata walio wagonjwa asubuhi ya leo, hawajisikii vizuri, wana maumivu katika miili yao, katika jina la Yesu natamka uponyaji in the name of Jesus. Wale wanapitia changamoto za maisha, na waombea Bwana, neema yako ikawatoshe katika jina la Yesu.
Jesus, Lord.
Wale wanajiandaa kupeleka watoto shuleni, na waombea katika jina la Yesu wakafanikiwe in the name of Jesus.
Yes, Lord.
Tunapotazamia hata watoto wetu kufanya mitihani wiki ijayo, tunawaombea wakafanikiwe katika jina la Yesu Kristo, wasianguke bali wakafaulu katika mitihani yao kwa utukufu wa jina la Bwana.
Yes, Lord.
Ni asante Jehova, maana unaendelea kujidhihirisha katika taifa letu la Kenya, kukomesha hili janga la COVID-19 na kuleta uponyaji katika nchi ya Kenya na katika maisha ya Wakenya wote katika jina la Yesu. Bwana utukuzwe na hata uinuliwe mchana wa leo. Hakuna Mungu kama wewe, wastahili sifa na utukufu na heshima, maana ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen and